Mjadala ambao umeweza kuibuka kwenye Sport Code na baadhi ya wachambuzi ni kuhusiana na Pacome fahari ya Ivory Coast baada ya kuweza kutua usiku wa jana, na of course imeweza kuzua gumzo baada ya kuweza kuonekana na baadhi ya wachezaji wa Mamelodi kama kina Peter Shalulile, lakini pia kwa upande fulani hivi sasa watu wako wanajiuliza kwamba Pacome Zouzoua na kutua na baadhi ya wachezaji wa Mamelodi imekuwaje? Lakini kisoka na kimpira tunajua kabisa kwamba mpira ni amani, mpira ni furaha, mpira ni shangwe, lakini pia mpira ni urafiki na ujirani mwema. Kwa hiyo kwa baadhi ya tafsiri kuna uswahili ambao unazidi kuendelea, labda Pacome huenda nikawa anataka kuuza mechi kwa baadhi ya fikra za watu, lakini kiuhalisia tunajua kabisa kwamba Pacome ni moja ya mchezaji ambaye anaithamini lakini pia anaiheshimu sana klabu ya Yanga wana Jangwani. Kwa hiyo kufanya kitu kama hicho hapo kumekuwa na uchambuzi au zile sintofahamu za kumzushia tu Pacome wa watu. Pacome Zouzoua fahari ya Ivory Coast, lakini pia ni moja ya mburudishaji katika klabu ya kikosi cha Yanga wana Jangwani. Hii ni Hatuboy Media, lakini cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuzidi kutoa ushauri, maoni, lakini pia unahisi mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns unaipa karata ngapi, lakini pia unaipa asilimia ngapi katika hatua hii za kuweza kufuzu nusu fainali ya klabu bingwa CAF 2023 2024.